Naitwa Esther Nang'ano, mimi ni afisa afya Manispaa Ilala, niko ofisi ya afisa afya wa manispaa. Tuko kwenye wiki ya usafi wa mazingira ambayo tumeianza leo tarehe 16 mwezi wa 11 2020, itaisha tarehe 19 mwezi huu wa 11 2020, ambayo siku ya tarehe 19 ndio siku ya kilele, ambayo ndio siku ya choo duniani. Kwa Manispaa Ilala, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo AMREF, tumekubaliana kwamba tuadhimishe wiki hii ya usafi na matumizi ya choo bora kwa kufanya shughuli mbalimbali ambayo leo tarehe 16 tumeamua tukae na walimu wa afya mashuleni kutoka kwenye shule 19 za kata ya Kipawa, Kiwalani, Gongo la Mboto, Majohe, Vingunguti, Buguruni pamoja na Mnyamani. Ili na kata hizi ni kata ambazo mdau wetu AMREF amekuwa akizifanyia mradi wa kuboresha vyoo na miundombinu ya maji. Kwa hiyo tumeamua tukae nao ili tuweze kukumbushana na kuwapa mafunzo mafupi ya namna gani tutaadhimisha wiki hii ya usafi, na baada ya hapo watapeleka elimu hii mashuleni kwa wanafunzi, na lengo kubwa kule watakapokuwa mashuleni waweze kuzifufua zile klabu za afya na mazingira mashuleni ili waweze kuhamasisha wanafunzi wenzao kuhusiana na masuala mazima ya afya na masuala mazima ya usafi na unawaji wa mikono shuleni. Na pia tuna kundi lingine ambalo ni CHW, hawa ni Community Health Worker ambao wako kwenye mitaa hii katika hizi kata 6. Wao watatusaidia kupeleka elimu kwa jamii. Walimu watapeleka elimu mashuleni, CHW wenyewe watapeleka elimu kwenye jamii kuhusiana na matumizi mazima ya vyoo bora, unawaji wa mikono na masuala mbalimbali ya usafi wa mazingira. Lakini pia tuna vikundi vya usafi, viko vikundi viwili kulingana na maelekezo ya wadau na makubaliano. Tuna kikundi kutoka kata ya Buguruni na kuna kikundi cha Vingunguti. Nao pia tuko nao leo, tutapeana mafunzo. Baada ya hapo tutatekeleza masuala mazima ya ufanyaji wa usafi kwenye mitaa yetu. Baada ya siku ya leo, kuanzia kesho tarehe 17 na tarehe 18, sasa ni utekelezaji wa mafunzo haya tuliyopata leo katika huko kwenye maeneo yetu. Walimu watatoa elimu mashuleni na CHW wataenda kwenye jamii kwa ajili ya kuielimisha jamii kuhusiana na matumizi mazima ya vyoo bora na unawaji wa mikono. Baada ya hapo tarehe 19 tutakuwa na kilele cha wiki yetu hii ya usafi ambao tutakutana Buguruni. Venue inaweza ikabadilika kutokana na sababu ambazo zinaweza zikatokea, lakini so far tumekubaliana kwamba tufanyie Buguruni, kwamba tutakutana pale kama sherehe fupi ambapo tutakuwa na wasanii mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha jamii na kuiburudisha, na vivyo tutakuwa na maafisa afya wakitoa elimu ya matumizi ya vyoo bora na unawaji wa mikono. Na hii yote ni ili kuikumbusha jamii umuhimu wa kunawa mikono ili tuweze kuendelea kujikinga na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakazuilika kwa njia ya mikono safi. Kwa hiyo kwa kifupi ndivyo tutakavyoiadhimisha wiki hii kwa sisi Manispaa ya Ilala, lakini pia shughuli nyingine zitakuwa zikiendelea kama kawaida.
Naitwa Gloriana Msengi, natoka Idara ya Elimu Manispaa Ilala, ni mratibu wa afya shuleni. Wiki hii ni wiki ya usafi pamoja na afya na mazingira. Kwa upande wa usafi wa vyoo na unawaji wa mikono. Ni wiki ambayo tunatarajia kwamba walimu watapata mafunzo yatakayoenda kwenda kuhamasisha wanafunzi waendelee kunawa mikono na matumizi mazuri ya vyoo. Kwa siku ya leo walimu wanapata mafunzo ya kwenda kuelimisha wanafunzi, na kwa siku ya kesho tarehe 17 na tarehe 18 watarudi mashuleni kwenda kurudisha feedback kwa ajili ya kuelimisha wanafunzi pamoja na walimu wenzao walichokipata katika mafunzo haya, na kisha waweze kusimamia majukumu hayo kuhakikisha kwamba watoto wanaendelea kunawa mikono. Japokuwa swala la unawaji wa mikono si geni, tumelifanya sana kipindi cha corona na wanafunzi wengi wamepata uelewa mkubwa sana, na hata majumbani kwao wamepeleka elimu hii. Kwa hiyo wiki hii ni kama tunakumbushia na kusisitiziana tu, si kitu kipya. Na tarehe 19 ndio itakuwa siku ya kilele cha maadhimisho haya, ambapo kutakuwa na Fani mbalimbali, wanafunzi wataulizwa maswali na kujibu. Watakaoweza kujibu vizuri watapewa zawadi na kutakuwa kuna maonyesho pia. Kuna vikundi vya usafi ambavyo viko kwenye jamii kwenye kata ya Buguruni na Kiwalani. Watakuwepo, wataonyesha vitu ambavyo wanavifanya kule kuhusiana na mambo ya usafi.
Mimi naitwa Anastasia Rutatina, ni afisa mradi usafi wa mazingira na afya, kwa kifupi tunaita WASH, kutoka shirika la Amref Health Africa Tanzania. Sisi kama Amref tunashirikiana na Manispaa ya Ilala kuadhimisha wiki hii ya usafi kwa afya na mazingira kwa kufanya mlolongo wa matukio tofauti tofauti katika wiki hii. Kwanza tunaanza kuwaelimisha wale wa jamii, usafi wa jamii ambao tunaita CHW, Community Health Workers, na kuwaelimisha walimu wa afya katika mashule yote yanayopatikana Manispaa ya Ilala, hasa kwenye kata sita za Buguruni, Vingunguti, Kipawa, Kiwalani, Gongo la Mboto, ambao walimu hao wamechaguliwa na wapo kwenye mradi ambao unaitwa HBCC, ambao unahamasisha matumizi ya maji safi na unawaji mikono katika jamii. Kwa hiyo katika wiki hii tunahamasisha unawaji mikono na kutumia maji safi na sabuni katika kunawa mikono katika mashule na katika jamii. Na katika jamii watafikiwa na hawa watu ambao wanapata mafunzo ambao wanaitwa CHWs au Community Health Workers, na katika mashule tutawatumia walimu wa afya kufikisha hiyo elimu kwa wanafunzi wao.